Bado nazungumza na vijana kuhusiana na mikutano ya imani, upendo na miujiza. Kaka vipi?
Kwema, naitwa Ronaldo Robert Shota,
Unaitwa nani? Unatoka sehemu gani Dar es Salaam?
natokea maeneo ya Kurasini.
Okay. Vipi, umeshakumbana na ile mabango ya imani, upendo na miujiza?
Kila eneo, yani nilianza kubana nao kidogo kidogo, kila unapoendelea kwenda, yani imebandikwa si masiara.
Okay. Wewe umejipangaje kuhusu kuhudhuria hii mikutano?
Ni lazima nifike kituo changu Jangwani, lazima nifike Jangwani.
Kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini kuhusiana na kufika kwenye mikutano? Kwa nini wafike kwanza?
Ya mkutano wenyewe umejieleza kwamba imani, upendo na miujiza. Wafike kwenye mkutano ili wapokee ule upendo wa Mungu, lakini pia na miujiza ambayo Mungu ataiachilia kupitia imani ambayo watakuwa nayo. Asante sana.
Asante sana. Alright, bana, bado vijana wako excited sana kuhusiana na mikutano mikubwa ya imani, upendo na miujiza kama ambavyo umeona wanaingia hapa. Niko na sister hapa. Sister, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Umeshakumbana na ile mabango yameandikwa imani, upendo na miujiza
Ya, yako mpaka Bunju.
hadi kule kwenu? Ulipoiona tu ile, ulipoona ile mabango, nini kilikuja kwenye akili yako kwa haraka sana?
Kwa kweli nilifanya kitu ambacho kinafanya kinaniletea amani. Kwa hiyo naenda ambako sehemu napataka mimi.
Naona umeshika hii kwanza. Hebu share na Watanzania.
Imani, upendo, muujiza.
Hebu sema nao basi, kwa sababu wewe si mtu wa media.
Yeah. Actually hawa jamaa wamefanya branding moja ambayo ni amazing sana. Haijaitokea unajua eh. Sababu hii unakuta imebandikwa hadi kwenye magari, barabarani, yani kila sehemu wamebandika. Sada tunaita yani wanatufundisha kitu fulani hivi watu wa media.
Ionyeshe hivi. Bonge moja la brand.
Bonge moja la branding. I say hatujaifanya kazi ya branding kiasi hiki. Tushaifanyaga moja lakini haikufikia hivi.
Okay.
Ya hawa jamaa safi sana. I say.
Okay. Una wito gani kwa Watanzania?
Afu kitu kingine cha ajabu ni kwamba hawa jamaa wanafanya sehemu sita, afu zote ni siku moja. Kwa hiyo yani nachoomba watu waje kupokea kitu ambacho Mungu amewaletea, sababu hii ni kama zawadi. Najua hesabu watu wametoka huko, kwa nini wasiende nchi zingine waje hapa Tanzania? Kwa hiyo nachowasihi tu watokeze kwa wingi, waje kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Fresh guy.
All the best mzee.
Poa poa.
Alright. Bana, bado tunaendelea kuzungumza na vijana wa jiji la Dar es Salaam kuweza kusikia wanasemaje kuhusiana na kuhudhuria kwenye mikutano sita ya Injili ambayo imeandaliwa na huduma ya Christ for All Nations CFAN kutoka nchini Marekani chini ya mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke na mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi ndio amemrithi katika huduma Daniel Kolenda. So utawasikia pia vijana wa Dar es Salaam wao wanasemaje, wamejipangaje kuyaona tu yale mabango ambayo yameleta taharuki katika jiji la Dar es Salaam na hata kwa mitandao ya kijamii imechafuka hayo mabango, watu wakiendelea kuzungumza na kuelezea so imekaaje. Dada, niko na dada hapa. Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Clarin Msengi.
Okay. Hebu nataka uniambie unatoka sehemu gani Dar es Salaam?
Natokea Ukonga.
Umeshakutana na yale mabango yameandikwa imani, upendo na miujiza?
Nimekutana nayo.
Nini kimekuja kwenye akili yako ulipoyaona?
Nimetamani tu kwamba siku hiyo niwepo kwenye hiyo tukio katika wilaya yangu, siku atakapofika na imani nitakuwepo.
Okay. Unawaambia nini Watanzania kuhusu kufika kwenye hiyo mikutano sita ya Injili ambayo inafanyika Dar es Salaam?
Wafike kwa wingi tu ili wakutane na ukuu wa Mungu.
Okay. Bana, shukrani sana.
Asante.
Asante. Alright. Tuko na dada hapa, naona ameshika maji yake. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Doris.
Doris, umeshasikia kuhusiana na mikutano sita ambayo inafanyika Dar es Salaam?
Nimekutana nao sana.
Umekutana nayo sana eh? Nini ulichokigundua kwa haraka zaidi?
Kwamba tuwe tayari kumpokea Yesu kwa wakati wowote, na tunatumaini kupokea vitu vizuri katika mkutano huu.
Umejipanga kuhudhuria?
Ndio.